Aisha.
Zora, binti yangu wa pekee, nakupenda sana mwanangu. Tumezungumza huko ndani, lakini umeshindwa kunipa majibu ya maswali yangu mpaka tunafunga milango unipeleke kuliko kuwa na hilo tatizo, na bado unanigomea. Mimi sijakurupuka mwanangu. Jana umechelewa kurudi, ukajua mimi mamako nimepitiwa na usingizi. Siwezi kulala hali ya kuwa mwanangu uko nje ya nyumba yangu. Pili, unafanya siri, lakini nimekuja kugundua mwanangu, wewe kuna kipimo ulichofanya cha mimba nimekiona. Unaweza ukaniambia?
Mama, kipimo cha rafiki yangu hicho.
Bado unahitaji kunidanganya, si ndio?
Mama, sio cha kwangu.
Zuhura, naongea na yeye kistaarabu.
Matutu, koma, nishakwambia tena koma. Mimi na mtu wangu nampenda hata ni mwadadu. Umenielewa?
Aisha.
Sikutaki na sikutaki.
Lakini Aisha, mbona vitu vinaongeleka mama yangu?
Mimi nishakwambia mimi sikutaki.
Sikiliza.
Sitaki. Nishakwambia mimi sitaki. Umenielewa?
Nipe nafasi ya kunisikiliza.
Naomba tena nisahau, nisahau. Nishakwambia mimi.
Umenishusha japokuwa bado sijafika, moyo umeuchovya msumali, nafsi inatatarika, mwezi unadhalilika, we una enjoy mimi nasota, roho umesumba jabari au ulishanichoka.
Naongea na wewe kirafiki sana tu. Usitaki kunikumbusha machungu ambayo nilishazika ndugu zako miaka iliyopita. Naongea na wewe tu. Pia nakukumbusha wewe ni mchumba wa mtu. Unalikumbuka hilo?
Mama, sio cha kwangu.
Kipimo ni cha kwako, sio cha kwako.
Mama, sio cha kwangu. Mama.
Mimi sio bibi yako. Zuhura, naongea kistaarabu. Hakuna mzazi yoyote anayependa kuona binti yake anafanywa yeye ni jalala. Hakuna mzazi yoyote anayependa kushuhudia mwanae anazaa nje ya ndoa. Kila mzazi yoyote ana ndoto ya kuona mtoto wake anafunga ndoa na akawa mke mwema katika familia anayoiendea. Nakuuliza tena, mimba ni ya nani?
Leo nimeweka kwenye kikao hichi ni kukupa pongezi ya kuweza kuhitimisha jambo la kupeleka barua, kusimama na wale wazee mpaka tunafanikisha. Na sasa nakaribia kufunga ndoa na Tuda. Tuda ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Hivi kwa nini wewe hutaki kunielewa? Una mimba?
Mama, sina sababu, mimi sina.
Zora, usinikumbushe majonzi mwanangu. Uliachwa wewe ukiwa tumboni mwangu, humjui hata baba yako. Hujawahi kuona sura ya baba yako mwanangu, wala hujui upendo wa baba. Uliniona mimi hapa. Unataka jamii nione mimi sio mama bora, si ndio? Unataka jamii nione mimi sijui malezi, si ndivyo? Niambie. Nieleze. Wewe ni mjamzito sio mjamzito?
Mama, sina kuambia lakini.
Sema. Sema. Sema.
Mimi sina mimba. Mama.
Niambie. Niambie.
Mama, nasema.
Sema. Naomba niambie. Niambie.
Nakwambia.
Sema. Wewe. Sema, sema, sema.
Kweli mama, ina mimba.
Kwa nini umeharibu usichana wako mwanangu? Kwa nini umenitia fedheha? Kwa nini? Ulikuwa na haraka gani wewe? Hivi unajua madhara ya kubeba nje kabla ya kuolewa? Hivi unajua ni mwanaume gani atakaye kupenda wewe aliyakuwa una mtoto wa mwanaume mwingine? Ni yupi? Nani atakayeweza kulea familia ya mwanaume mwenzie? Ni yupi? Binti yangu mrembo, umekubali kuchezewa. Kwa nini unakuwa mpumbavu wewe? Kwa nini unakuwa mjinga? Kwa nini unakuwa mpumbavu wewe? Wewe hujui kukataa? Haya. Nipeleke kwa huyo mbwa mwenzio. Ongoza. Ongoza njia mbwa wewe. Ongoza.
Na
Wapi? Wapi tunaelekea?
Mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda, nimempa moyo njia panda, Niacha peke yangu, njia panda, mapenzi yananiliza, njia panda, mapenzi yananiumiza, njia panda, oh, oh, oh. Mapenzi yananiliza.
Mama sio huko.
We mpumbavu wewe. Unakaa nyuma nyuma kama begi la shule sasa unaniambia sio huku. Kinachokuweka nyuma nini? Tangulia. Upita utangulia. Mimi nakujua. Mpumbavu wewe.
Dada yangu, Tuda ndo mwanamke ambaye nampenda na leo hii nazungumza mbele yako na yeye asikie. Ah, dada yangu, wewe ukiolewa ni familia nyingine.
Pita.
Wazazi wetu wameshakufa sasa.
We mbwa wewe. Sijaja kuwashangaa hawa. Nimekuja na jibu moja tu nataka kulipata kutoka kwako. Mbwa yupi aliyokusababishia wewe matatizo? Anaitwa nani huyu?
Mwadadu.
Nani? Hujui kuongea leo? Umekuwa bubu? Lakini mlivyokuwa wawili ulikuwa unaweza kuongea, si ndio? Naomba unijibu. Anaitwa nani huyu?
Mwadadu.
Oh. Anaitwa Mwadadu, anaitwa Mwadui. Mwadadu. Unamfahamu huyo binti? Umeona kote huko umechezea, lakini kwa binti yangu mimi ukaona ndio sehemu kabisa kumharibia maisha yake, si ndio? We mbwa wewe. Ukajifanya mwenyewe kidume kabisa na kuja kuiharibu maisha ya binti yangu, si ndio? Mwanangu alikuwa na mchumba wake anatarajia kufunga ndoa, ukaja ukaingilia kati kati kwa kujifanya wewe unajua sana. Naomba unisikilize. Kama ulishazoea kuchezea mabinti wa watu hapa mtaani, lakini sio kwangu mimi Nyanzobe.
Mama,
Na wewe unataka kuongea nini?
mama, samahani kwanza, labda mtakuwa mmekosea. Yani kuna labda, yani hamjaelewana vizuri. Yani huyu hapa hivi ni mpenzi wangu mimi, anaitwa Mwadadu, na mpaka tunapoongea hivi.
Shut up. Ishi hapo hapo. Ujio huu mimi sija kujitambulisha hapa kwenu wala kutaka kuja kuwajua nyinyi ni wakina nani. Mimi nimekuja kuongea na huyu mbwa mmoja huyu anayejifanya na videvu devu vyake na kujifanya yeye kidume. Baba, umepotea njia. Mwanangu mimi haharibiwi kipumbavu eti niangalie. Yaani hapo umepotea njia. Nyanzobe mimi. Babangu sio wa kuharibiwa binti yangu. Nyauba mkubwa wewe. Tena wewe ni hopeless material. Huyu anajiita ni mchumbako. Yule ushamjaza ujauzito. Haya, wapi unaenda wewe? Niambie, yupi unampenda? Unataka kumuona mwanangu mimi eti awe ni mwanamke wa kuchezewa chezewa ovyo? Sasa baba, imekula kwako. Na huyu hapo nakuachia. Huna hata muonekano wa kuwa ni kidume mwenye pesa wewe. Umekaa na kikanzu chako unaonekana kama mswalina. Una uswalina gani wewe? Una uswalina gani wewe? Mshenzi mkubwa, mchafuzi wa tabia wewe. Unaonekana kabisa wewe ni tia mchuzi pangu pakavu, huna kitu. Na watoto wa kike sijui mmezaliwa duniani kuja kufanya nini wewe?
Mama.
Koma wewe. Koma, haya ndio maisha uliyoyachagua wewe. Wewe ni kipofu huoni. Nilitegemea mwanangu utaolewa na yule kijana mwenye maisha mazuri, unitunze mwanangu mpaka naingia kaburini. Umekuja kwa huyu nyauba huyu. Huyu hopeless material huyu ana nini huyu? Muonekano wake kabisa ameshakuwa ni mtu aliyepauka, hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo haya ndio maisha uliyoyachagua saizi mama. Puuzi wewe, ishi hapa ule ugali na matembele wewe kama vile umekaukiwa damu. Pumbavu wewe.
Wewe kumbe ni mshenzi wa tabia kiasi hichi. Nilikuamini sana Mwadadu, na ndio maana nikakuruhusu uje kwetu kutoa posa unioe. Nilikuona ni mwanaume sahihi na tuanza maisha yetu upya na tutafika mbali. Kumbe wewe ni mtu mbaya, ni chui uliojivika ngozi ya kondoo. Mwadadu, huyu ni mwanamke mwenzangu. Hayo uliomfanyia, naogopa ipo siku na mimi utanifanyia. Mimi nakuachia huyu mwanamke umuoe, na ile mahari ulioleta kwetu baadaye njoo uyafuate, umpe huyo mwanamke unayelingana naye, muoane.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, Nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto, ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda.
Matutu, bora hata nimekutana na wewe.
Una shida gani?
Matutu, sio kuniuliza mimi nasemaje. Kwani hujui mimi kama nakupenda?
Ah!
Sasa unanicheka.
Tuda, kwanza asante sana kwa sababu nilikuwa katika mudi mbaya sana, sikutegemea kama nitacheka. Lakini kitu kingine, wewe si mke wa mtu mtarajiwa.
Unamaanisha nini Matutu?
Unataka kuniambia unataka kumsaliti mume wako, si ndio? Lakini unataka kuongea nini?
Wewe ndio chaguo langu.
Mimi sio chaguo lako, chaguo lako wewe ni Mwadadu. Si ndio ulivyoniambia? Tuda, wewe si ndio ulioniacha mimi katika mazingira hatarishi?
Nakusikiliza, una shida gani? Maana hapa nilipo mimi kichwa changu kina ujauzito.
Nimekuita mimi nakupenda.
Sawa, hata kama unanipenda. Na mimi pia nakubali upendo wako. Lakini hicho ndio ulichoniitia.
Lazima nilitamke nakupenda na ukumbusha unakupenda mimi.
Ninapokuambia kichwa changu kina vikao ndo natakiwa uelewe.
Nini?
Hapana. Ufunguo wa mapenzi umeushika we Matutu.
Tuda, ulinitukana, ulinidharau, ulinidhalilisha mimi. Niliishi maisha ya taabu sana. Leo unafungua mdomo wako na kuongea ujinga kama wewe unanipenda, unanipenda mimi? Au umekuja kuniua?
Matutu, yani naomba unisamehe Matutu kwa yote yaliyopita. Lakini
Lakini nini Tuda? Unataka kuongea nini? Tuda, falsafa ya mapenzi haijawahi kukamilika. Sikupendi Tuda.
Nimegundua mapenzi nilokuwa napata kwako sitopata kwa mtu mwingine tena zaidi yako wewe.
Na nilishakwambia kwamba sikutaki, kwa sababu hata mimi ninayempenda pia naye anipendi.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua
Hilo neno Aisha umekuwa ukilizungumza kila siku. Mwadadu nakupenda, Mwadadu nakupenda. Sawa, mimi sijakataa. Kwa hicho hapa ndo ulichoniitia niondoke.
Nini? Kabla bado hujasikiliza mambo yangu unaweza tu kuondoka. Kirahisi hivyo.
Basi nieleze hicho ambacho ulichoniitia, hayo mambo yako niambie.
Mimi nakupenda. Nielewe. Na isitoshe mimi na ujauzito wako. Ndiyo, mbona unashangaa?
Tena